Moshi mkoani Kilimanjaro wamemwomba Rais mteule wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli kutekeleza ahadi alizoahidi pindi akinadi sera na ilani ya chama chake. Miongoni mwa ahadi zake ni pamoja na kuanzisha mahakama ya kushughulikia mafisadi ambao wamekuwa wakitumia rasilimali za nchi kwa manufaa yao wenyewe. Taarifa zaidi na Zefania Renatus.
Hatimaye Watanzania wamempata rais atakayeliongoza taifa hili kwa kipindi cha miaka 5 ambaye ni Dr. John Pombe Magufuli, baada ya kumshinda mpinzani wake wa karibu Edward Lowassa wa Chadema kwa tofauti ya zaidi ya kura milioni 2. Ushindi huo unawakumbusha wakazi wa mji wa Moshi wakimtaka Magufuli kuhakikisha anaanzisha mahakama ya kushughulikia mafisadi ambao wamejilimbikizia mali wao wenyewe.
Aliahidi, kauli mbiu yake ilikuwa ni kwamba kushughulikia mafisadi. Aliahidi kwamba atajenga mahakama ya mafisadi. Sasa tunataka yani aanze na hicho.
Lakini sehemu ya kuangalia sana ni kwenye hizi halmashauri. Wakurugenzi ni Mungu watu, ndio wanaosababishia halmashauri hasara kubwa na ndio wanaosababisha kuwe na tatizo la ufisadi katika nchi hii.
Hayo yamejiri wakati wa maandamano ya amani kwa wafuasi wa CCM mjini Moshi yaliyolenga kumpongeza Dr. Magufuli na makamu wa rais mteule Samia Suluhu kwa kuchaguliwa kuliongoza taifa hili kwa awamu ya 5. Mwisho wa maandamano haya baadaye kuliibuka mkutano wa hadhara uliofanyika katika viwanja vya Relini katika manispaa ya Moshi, ulioitishwa mahususi na aliyekuwa mgombea ubunge jimbo la Moshi mjini Davis Mosha, aliyeshika nafasi ya pili katika matokeo ya kuwania kiti cha ubunge baada ya Jafari Michael wa Chadema kutangazwa kuwa mbunge wa jimbo la Moshi mjini. Katika mkutano huu hali ya taharuki na vilio viliibuka kwa wafuasi wa CCM baada ya kubainika kuwa baadhi ya viongozi wa chama hicho wakihusishwa na tuhuma za kuhujumu ushindi wa chama chao.
Sihitaji kuendelea kukera watu wengine, na itakuwa ndio mara ya mwisho kuingia kwenye siasa.
Kwingineko, aliyekuwa mgombea ubunge jimbo la Rombo Samora Kanje pamoja na wagombea wengine 27 wa kiti cha udiwani wa jimbo hilo wanatarajia kwenda mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi yaliyompa ushindi mbunge mteule wa Chadema Joseph Selasini na madiwani wengine wa Chadema, wakieleza kutoridhishwa na mchakato mzima wa kampeni na zoezi zima la uhesabuji wa kura.
Kwa ujumla wake, taratibu zote za uchaguzi katika wilaya ya Rombo zilikiukwa. Itanilazimu niende mahakamani kwa ajili ya kwenda kutoa malalamiko yangu haya within hizo siku 30 kabla hazija expire.
Katika kata yangu kulikuwa na ukiukwaji mkubwa wa sheria za uchaguzi. Kuna vipengele kadhaa havikufuatwa na hivyo vimesababisha mimi kuanguka au kushindwa.
Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Rombo mkoani Kilimanjaro kimeambulia kiti kimoja cha udiwani kati ya kata 28 zilizopo katika jimbo hilo. Zefania Renatus, Star TV.
Umoja wa